Mradi wa utunzaji wa mazingira unaotekelezwa na MVIWAARUSHA na kufadhiliwa na Boss Plus, weeffect na Trias katika wilaya ya Karatu na wilaya ya Monduli unao mkakati wa kuhakikisha utunzaji wa kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti unazingatiwa ili kutengeneza mazingira kwa viumbe vya asili na kutunza ekolojia. Mpango huo ulioanza mwaka wa 2017 umekwamua uharibifu mkubwa ambao ulikwisha kufanyika katika maeneo hayo, kwani hadi sasa takribani miti zaidi ya 100,000 zimepandwa katika maeneo hayo kupitia taasisi na kaya moja moja ya maeneo ya wilaya hizo na mkoa wa Arusha kwa ujumla.
Shughuli mojawapo ambazo tunazifanya ni kuwahamasisha na kuwaelewesha watu ni nini maana ya tabia nchi, ni nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wakulima wanajua hizo athari kwa sababu wanaishi nazo. Mojawapo ni kukosa mvua au mara pengine kuja kwa wingi sana. Sasa kuna matatizo ya mafuriko, lakini kuna matatizo ya ukame na kuna matatizo mengine ambayo yanahusiana na ukame pamoja na mafuriko, kwa maana ya kuwa pia na wadudu ambao wanaweza wakavamia sana mazao yao. Sasa katika hizi shughuli tumejaribu kukaa chini kama taasisi na kuweza kusema na namna gani ambavyo tunaweza tukatatua haya matatizo. Mojawapo tumefikiria ni namna gani endelevu ya kuweza kuwasaidia wakulima. Ya kwanza ni kuwajulisha, tukawapa elimu. Baada ya kuwapa elimu, tukasema ni tuwe na namna ya kuweza kupata miti ya kuweza kupunguza hizi athari, na sehemu mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaandaa mazingira ya wao kuweza kupata miche mingi, na hii tumehamasisha wanachama na wale wanachama ambao wanataka kufanya hii shughuli kiuendelevu, na namna ya kufanya shughuli hii kiendelevu ni lazima wapande na waweze kuuza kibiashara. Kwa hiyo wanachama wetu wachache ambao wameweza kuamua kufanya hii kazi, tukawawezesha kuandaa shughuli hizi na kuandaa vitalu ambavyo wao watavitumia kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo kitalu mojawapo ambavyo tunaviweka ni cha mwanachama moja moja, lakini zingine kwa ajili ya uendelevu tunazipeleka katika taasisi mbalimbali kama shule. Kwa hiyo shule zetu zinapata huu nafuu kwa kusaidiwa na programs ambazo zinawapatia wanafunzi pia mafunzo. Kwa hiyo tunawafundisha pia wanafunzi. Hii ni shughuli mojawapo ya kuanzisha, lakini baada ya kutengeneza vitalu na baada ya kupata elimu, tunafanya kampeni za kuweza kupanda miti. Kwa hiyo tunapanda miti katika mazingira mbalimbali. Ya kwanza tunapanda katika maeneo ambayo ya misitu ya kijiji, lakini tunapanda katika maeneo ya wazi ambayo yameharibika ili yaweze kutumika tena. Lakini tunapanda miti hii katika mashamba. Ndio maana tunawaambia watu, jamani, tufanye kilimo misitu. Na kilimo misitu kwa maana ya agroforestry inasaidia wanachama wetu kuendelea kupunguza pia athari za mmomonyoko, lakini pia kuendelea kutumia sehemu ya shamba kama sehemu pia ya upandaji wa miti. Katika maeneo ambayo tumeweza pia kuangalia ni maeneo ya hifadhi za misitu, na hiyo pia tumeongeza miti ambayo inaweza ikafanya kazi huko. Lakini wanachama wetu pia wamepanda na miti katika maeneo ya vyanzo vya maji ili kutunza maji yetu ambayo tunayo. Mfano kama kijiji cha Selela tumepanda maji na kuhakikisha kuprotect au kutunza vyanzo vile vya maji. Kwa hiyo tunapanda miti ambayo inahusiana na hii. Lakini licha ya kwamba tuna hii kazi tunaifanya na wanachama, lakini tunakuwa na wadau wengine. Wadau wetu wengine ambao tunao katika shughuli yetu hii ni wadau ambao wanatufadhili fedha ya kuweza kufanya hivi, mfano kama Trias, IDP na weeffect, Boss Plus. Lakini kuna wadau ambao pia wanatupa baadhi ya vifaa. Mfano tunafanya kazi na Ngorongoro Area Conservation. Hawa wenzetu wana vitalu vikubwa, sisi hatuwezi kupata miti 100,000, 200,000. Basi tunaweza kuenda pale kushirikiana nao tukawapatia vijiji, shule na maeneo mengine miti tuweze kupanda wakati wa kampeni zetu. Lakini tunashirikiana na serikali, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, vijiji, katika kuainisha sehemu gani za kupanda miti, nani wawe wanufaika na nani aweze kutunza hiyo miti. Kwa hiyo serikali yetu pia imehusika moja kwa moja, na hapa tunapitia idara ya maliasili.
Na hii idara inatusaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunapata maeneo ambayo yataweza kuwa endelevu wakati wa kufanya shughuli zetu hizi. Sasa tuna watu namna gani tunafanya kazi na serikali? Tunakuwa tuna watu tunaoita focal persons, watu ambao wanafanya kazi na sisi moja kwa moja. Kwa hiyo wanahusika katika kutulink sisi pamoja na serikali, lakini pia kuweza kuwasiliana na kama ni kijiji au kama ni taasisi moja kwa moja. Kwa hiyo shughuli hii tumeweza kuifanya na tumeona matokeo. Hatujafanya peke yake katika mazingira ya kufanya tu, lakini tunahitaji uendelevu. Sasa ukikuta matokeo, mfano kwa vijiji vilivyoko Karatu, vijiji vilivyoko Monduli na vijiji vilivyoko Arusha DC, tumeweza kuona matokeo. Nichukulie mfano mmoja wa Selela. Tulipanda mahali ambapo kwa kweli hapana kuwa na mti hata mmoja. Palikuwa na vumbi kubwa kwa watoto, palikuwa pana shida kubwa ya upepo. Tukaamua kupanda pote pamoja. Tumepanda zaidi ya miti 55,000 na katika hii miti tukabidi kuitunza kuhakikisha kabisa kila sehemu ya eneo hili panakuwa na mti na unatunzwa na shule. Kwa hiyo tuna shughuli za kutunza pale, tunabidi tuweke tenki la maji kuhakikisha panamwagiliwa, tuwafundishe wale watoto waweze kupata. Sasa shughuli hizi zinaambatana pia na uelewa wa kijiji pale, lakini pia matokeo mengine yako mashambani, unakuta watu tayari wanafanya kilimo cha misitu, lakini mashamba yao ndio yanazidi kupata rutuba pamoja na kutopata mmomonyoko wa ardhi. Lakini ukiangalia upande wa kutunza vyanzo vya chemchemi za maji, basi unakuta miti pale imeota, vyanzo vya maji vimerudi. Mfano tulikuwa tuna vyanzo vichache vitatu pale Selela, sasa hivi tayari 9, yamaanisha tumeenda mara tatu zaidi. Hili ni jambo ambalo tunaweza kujivunia. Lakini sasa kwa hiyo swala kubwa zaidi ni kwamba watu wanapata maji mengi zaidi kwa ajili ya uzalishaji. Sasa walikuwa wanapata maji kidogo, tumeweza kupata.
Nitunze nikutunze ni msemo unaohamasisha utunzaji wa mazingira na umuhimu wa mazingira katika maisha ya mwanadamu. Ubora wa maisha ya mwanadamu yanategemea ubora wa mazingira yake katika nyanja zote za maisha ya kila siku. Kitaalamu, mwanadamu anatoa hewa ya carbon dioxide ambayo ndiyo husaidia miti na mimea katika mchakato wa kujitengenezea madini na mahitaji mengine ya muhimu katika ukuaji wa maisha yake. Vivyo hivyo, mwanadamu hupokea hewa inayotoka kwa mimea na miti, oxygen, ambayo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwani bila hewa safi ya oxygen mwanadamu anaweza kufa. Asanteni sana MVIWAARUSHA. Asanteni sana kwa kuona jambo hili la muhimu la kutunza mazingira kuwa jambo ambalo si tu kuhifadhi na kutunza uoto wetu kama jamii, bali mmesaidia kutunza na kuokoa maisha ya viumbe hai. Mwaka 2017 MVIWAARUSHA kwa kuona haja ya kutunza mazingira ilianza hamasa ya wananchi kupanda miti katika maeneo yao. Ni ushahidi uliotukuka kuwa kuna maeneo yalikuwa kame na kuna majanga yalianza kutembelea maeneo hayo kutokana na kutokuwepo kwa miti.
Eneo hili mwaka 2017 katika kijiji cha Selela kilichoko wilaya ya Monduli lilikuwa ni eneo pario la ng'ombe na lilikuwa ni eneo ambalo usafiri wa pikipiki, usafiri wa bodaboda ulikuwa unapita maeneo ya shule, lakini pia ni eneo ambalo lilikuwa lina kimbunga kikali sana, vumbi la kutosha, hata wanafunzi walikuwa wanashindwa kukaa darasani na kuendelea na masomo yao kama kawaida. Lakini zaidi ya yote uoto huu wa kijani haukuwepo. Baada ya mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha kukaa pamoja na serikali ya kijiji kushirikiana na wananchi pamoja na walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Selela, waliamua kuanzisha kitalu ndani ya shule ya Selela, ambacho kitalu hiki kiliweza kukuza miti ya aina mbalimbali ambayo tutaiona katika maeneo yetu tuliyopanda hapa.
Jitihada zinazofanywa na MVIWAARUSHA katika kuhakikisha mazingira na uhifadhi unafanyika katika ubora ni mkubwa. Pia hamasa imefanyika katika maeneo kadhaa na matokeo yake ni chanya. Eneo la Selela Ni udhihirisho tosha wa jitihada zilizofanyika ili kuokoa mazingira yaliyoathiriwa pakubwa.
Kama nilivyowaambia awali, kuanzia mwaka 2017 mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha walipokuja mahali hapa, palikuwa ni palio la ng'ombe, palikuwa ni sehemu kame na ni sehemu ambayo ina vumbi la kutosha. Lakini baada ya kuanza kupanda miti, kama unavyoweza kuona ukiangalia kwa kuzunguka kote, ukijani huu ni miti ambayo imeweza kuoteshwa na ni miti ambayo imekubaliana na kuweza kuota kwenye hali ya hewa na mazingira haya. Na kwa nini tulichagua miti ya aina hii? Tuna miti aina ya croton ambayo tumeweza kuipanda hapa, lakini pia tuna miti aina ya mwarobaini tumeweza kuipanda hapa. Kuna miti aina ya acacia au tunasema miti aina ya migunga ambayo tumeweza kuipanda hapa, ambazo ni aina sita za migunga ziko hapa. Miti hii ni miti ambayo kwanza tulichagua miti yenye mizizi mikuu ambayo inaweza kwenda mbali kutokana na utafiti wetu wa mwanzo ulioonyesha kwamba eneo hili upatikanaji wa maji kuja kwenye uso wa dunia, maji yalikuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo tulitakiwa kutafuta miti ambayo ina mizizi mikuu ambayo inaweza kwenda mbali zaidi na kustahimili ukame kwa muda mrefu.
Kabla ya kuanza kupanda miti, eneo hili lilikuwa na jangwa kubwa sana, lakini kulikuwa hata pia kulikuwa hamna mvua kwa kipindi fulani, jua lilikuwa kali sana. Lakini kwa sasa hivi tulishirikiana tukapanda miti, tukatunza na hatimaye kaota, tumepata mazingira mazuri sana.
Kulikuwa na ukame na hapa kabisa kulikuwa hamna miti, tunakumbana na vimbunga nyingi, na kulikuwa na hapa hivi kulikuwa hamna miti, magari yalikuwa yanapita, ng'ombe. Kwa hiyo kulikuwa na udongo nyingi, kwa hiyo vimbunga viliweza kutokea. Ndio maana hiyo changamoto tuliweza kupata.
Kwa dhati kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha kwa kuwa waanzilishi wa mradi huu wa upandaji miti hapa katika shule hii. Awali ya yote nipende kusema kwamba tulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini baada ya kuotesha miti hivyo vyote viliondoka, vilikwisha, vimbunga vile havipo tena, mapalio yale ya ng'ombe na mifugo hayapo tena, na hata zile njia za vyombo vya moto havipo tena. Tunashukuru sana, wanafunzi wetu wako salama, wanaishi katika mazingira salama sasa hivi.
Ajenda ya kutunza mazingira kwa kupanda miti pia inafanywa kwa ushirikiano na taasisi zingine za uhifadhi kama vile Ngorongoro, ambapo utaalamu wa upandaji wa miti unafanywa na wataalamu wa MVIWAARUSHA ili kuwezesha mafanikio katika upandaji wa miti. Pia taasisi mbalimbali zinazopokea huduma za MVIWAARUSHA wanafurahi zaidi kwa huduma hizo, kwani baadhi yao walikata tamaa kutokana na uhalisia wa maeneo yao.
Tunashukuru MVIWATA Arusha, leo tumepokea miti kadhaa kwa ajili ya uhitaji wa mazingira katika kijiji chetu cha Majengo. Hichi kijiji kinajulikana sana, kina magadi mengi, lakini pia tumetumia nguvu kubwa sana kufanya mazingira yetu yaonekane jinsi yalivyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo upokeaji huu wa miti utatusaidia tena sisi kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi wetu, na kutunza miti hiyo pia itatusaidia kufanya hali ya hewa ya Bandari Project ibadilike. Kwa hiyo tunashukuru sana MVIWATA Arusha, tumepokea miti na tutajitahidi kadri tuwezavyo kuisimamia na kuifanya iende vile ambavyo itatuletea baadaye matokeo makubwa. Tunashukuru sana, asanteni.
Tunashukuru sana mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha. Kwa kweli kama Selela, kama shule na kama kijiji vimetusaidia sana. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa na changamoto ya vumbi inasumbua madarasani wanafunzi na nini, hasa kipindi cha upepo kiangazi kama hivi. Lakini baada ya kutuletea mradi wa miti, angalau kwa kweli tunashukuru sana huu mtandao. Na tunaomba kama Selela tumeupokea, tuomba sisi tuwe kama darasa, muwasaidie na wengine pia wakihitaji kujifunza waje Selela, kitalu kipo, lakini pia mazingira yanavyoonekana nadhani itakuwa pia ni somo zuri kwetu sisi kuwasaidia na sehemu nyingine.
Suala la upandaji miti na kuhifadhi mazingira ni mtambuka, ambapo suala la miti Hutumika pia katika utaalamu wa kilimo, wataalamu wanaita agroforestry in agriculture, kama mtaalam anavyoeleza.
Tunapozungumzia kilimo misitu, ni dhana inayojumuisha ulimaji wa mazao ya kawaida ya chakula pamoja na misitu, ambapo tunapanda miti pamoja na mazao ya chakula. Sasa kwa nini kama mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha tunasisitiza juu ya kilimo misitu? Ni kwamba kilimo misitu kinasaidia katika nyanja tofauti tofauti. Nyanja ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunazalisha miti ya kutosha kwa ajili ya kuendeleza mazao ya udongo mazuri, kwa maana virutubishi vya udongo. Ndio maana utaona tuna miti ambayo inasaidia katika kuboresha virutubishi vya udongo. Lakini pia tunaangalia katika lengo zima la kuhakikisha kwamba kadiri tunavyoongeza virutubishi vya udongo, tunasaidia pia kuhakikisha kwamba vile virutubishi vinaleta manufaa makubwa kwa mimea ambayo inazalishwa. Lakini miti hii pia inasaidia katika uwezo wa kupunguza upepo mkali unaokuwepo shambani wakati wa uzalishaji. Kwa mfano huu hapa ni mti wa mgrivelia, ambao mti huu ninaweza kukuonyesha namna ambavyo unaweza ukautumia kwamba hata baada ya kuwa umeshaukwanyua namna hii, majani yake huweza kutumika kwa ajili ya kulisha wanyama. Zaidi ya yote, majani haya ambayo yanakuwa yametoka kwenye huu mmea na kuwa yamebaki chini sasa, huweza kuwa na kushika unyevu na kuongeza kiwango cha majimaji sehemu ya udongo. Kwa hiyo sehemu yote ambayo majani yanapokuwa yameanguka, unyevu unakuwa unaongezeka. Lakini pia baada ya muda majani haya huoza, na yakishaoza huanza kubadilika rangi na kuanza kuoza kabisa. Kwa hiyo yakisha kuwa yanaoza, yanaongeza virutubishi kwenye udongo, na hivi virutubishi sasa vinasaidia kwa ajili ya kuongeza chakula kwa mmea, ambao chakula hicho kwa mmea inafanya uwezekano wa mmea kuongeza chanikiwiti yake na kujitengenezea chakula.
Katika kilimo hiki tumekuwa na wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kwa maana ya kutuwezesha kwa elimu, lakini vile vile kwa ujuzi kwa ajili ya kilimo. Wadau wakubwa ambao tulikuwa tunashirikiana nao ni mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, na tumefanya nao kazi kwa miaka mingi, lakini katika miaka ya karibuni walikuja na mradi wa kupanda miti. Wamepanda miti katika eneo letu la kata nzima ya Selela, kwa maana ya taasisi mbalimbali tulizonazo kama shule za msingi, sekondari na hata kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo walikuja na huo mradi, na mradi huu umeanza mwaka 2017. Kwa hiyo tumepanda miti mingi sana. Mimi kama kiongozi ninakumbuka zaidi ya miti 50,000 tumepanda. Na tumepanda kwenye taasisi, lakini tumepanda hata kwa wananchi mmoja mmoja majumbani na hata mashambani. Huku mashambani tunapanda kwa sababu miti hii inatusaidia mambo mengi, ikiwepo kuzuia upepo, ikiwepo vile vile kutusaidia kama matumizi ya nishati ya kuni. Lakini vile vile miti hii iko miti aina ya kutumia kwa ajili ya kupasua mbao, tunapata mbao vile vile. Lakini tuseme vile vile inatusaidia kwa ajili ya mvua na kurutubisha ardhi. Kwa mfano ukiangalia pale kwenye mti pale chini pale kuna majani mengi yamemwagika pale. Yale majani yanakuwa ni mbolea. Hata hapa ukiangalia yamepukutika majani mengi yanakuwa ni mbolea. Sisi bado hatujaanza kutumia mbolea kwa sababu tunapata rutuba kutokana na majani haya yanapopukutika. Jambo hili ni jambo jema sana kwa sababu la kwanza linatusaidia kuboresha mazingira. Kila kitu ni, tunapozungumza maisha, maisha ni mazingira ulionayo. Kwa hiyo tunasema ni uamuzi mzuri, ni huduma nzuri, na wananchi wameipokea kwa sababu tumeona faida yake. Kama nilivyosema huko mwanzoni, inatusaidia sana kuzuia upepo, inatusaidia kuboresha mashamba, inatusaidia kwa ajili ya swala la ujenzi kwa maana ya mbao, nguzo na kuni. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo Tumeletewa. Ninawapongeza na nawashukuru sana mtandao wa wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha kwa kutuletea mradi huu, na bado hata huko nyuma nilishasema bado tuna uhitaji, kwa sababu swala la mazingira ni swala endelevu. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawaambia waendelee na huduma hii kwa sababu ni muhimu sana kwa wananchi wetu.
Jitihada za uhifadhi wa mazingira na hamasa inayofanywa na MVIWAARUSHA ingali inaendelea, kwani mkakati wao wa kubadili kahawia kuwa kijani bado inayo pumzi ya kutosha. Afisa programu wa MVIWAARUSHA Damian Sulumo anaeleza.
Kama taasisi sasa hivi tuna mipango ya miaka 5 kutokea leo, lakini taasisi pia ina mpango mkakati, na katika mpango mkakati wetu tumeongeza swala la utunzaji wa mazingira, kwa maana wataalamu wanaita agroecology. Tumeiweka kabisa katika mpango mkakati wetu, sehemu ambayo mara pengine miaka ya nyuma tuliichukulia ni ya kawaida, lakini sasa hivi tumeichukulia kuiweka kabisa kwenye mpango mkakati wetu. Kwa hiyo kazi mojawapo tutakayoiweza kuifanya katika hapo tunakuja ni kutunza mazingira ambayo bado yanaweza kutumika. Lakini kazi nyingine ni kuyarudisha yale mazingira ambayo yameharibika kabisa. Hapa tutashirikiana na wadau mbalimbali, mfano kama Just Dig It kupitia Trees na kupitia IDP katika maeneo ya mitandao yetu mingine. Kwa hiyo kazi nyingine tutafanya kuhamasisha kilimo misitu. Hii ni katika kila mkulima lazima aweze kupanda miti katika eneo lake la shamba lake, katika kingo za mashambani kwake. Lakini kazi yetu nyingine ni kuendelea kuhamasisha kina mama na vijana, kwa sababu waliachwa nyuma, kufikiri masuala yote ya kutunza mazingira. Na kazi hizo zitafuatana kwa hasa kwa kina mama kufikiria mbadala wa kuweza kupata kuni, labda watumie biogas, labda watumie majiko bunifu na kazi zingine kama hizo. Lakini upandaji wetu wa miti katika mazingira ambayo yameharibika kabisa itakuwa ni kazi yetu. Lakini kazi nyingine itakuwa ni mojawapo ya kuamsha visiki, tunasema visiki hai. Tutaenda katika maeneo yaliyoharibika kabisa kuyatunza yale mazingira, kuchagua vile visiki hai na kuweza kuvitunza ili tuweze kuhuisha uoto asili. Ule uoto wetu asili ukihuishika, basi kwa namna moja au nyingine tutakuwa tumeweza kutunza na kuyafufua yale mazingira ambayo yasingeweza kutumika kabisa. Lakini kingine ni kushirikiana na taasisi zingine. Tutazidi kuongeza ushirikiano na taasisi zingine na tutazidi kutumia teknolojia tofauti tofauti ambazo kwa namna moja au nyingine zitaweza kutusaidia kufanya kazi sehemu kubwa zaidi. Tutahusisha jamii moja kwa moja, lakini shughuli ambayo itakuwa ni kubwa kabisa ni kutumia pia uelewa au mbinu asili za kutunza mazingira, tunaita indigenous knowledge. Watu wale tangia zamani palikuwa kuna mabadiliko ya tabia nchi, lakini hawa watu walifanya nini? Watatuambia na tutahusisha wazee, tutawezesha wazee wa mila kuweza kujadili na kutekeleza shughuli za kuyatunza mazingira.
Dira ya taasisi katika kuhakikisha masuala ya uhifadhi wa mazingira na upandaji wa miti unazingatiwa ni bayana kwa kila mmoja katika taasisi. Mratibu wa MVIWAARUSHA Richard Masandika anaeleza taasisi ilipotoka na masuala ya mazingira na inapoelekea katika masuala ya mazingira.
MVIWAARUSHA kama mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha unalenga katika kuwajengea uwezo wakulima na wafugaji kuhakikisha kwamba wanazalisha mazao yao ya kilimo na hata mifugo kwa kuzingatia uendelevu katika kulinda mazingira. Kwa hiyo mazingira katika shughuli zetu kama mtandao ni swala mtambuka. Katika kila shughuli ambayo tunafanya tunalenga kulinda mazingira.
Hata katika masoko tunafanya swala masoko katika vifungashio na hata katika shughuli zetu za masoko kuhakikisha kwamba mazingira hayaathiriki, kwa sababu tunahitaji kufanya uzalishaji ambao ni uzalishaji endelevu tunaita, na uzalishaji endelevu huwezi kupatikana kama swala la mazingira halitawekwa katika mtazamo wetu. Kwa hiyo kama shirika MVIWAARUSHA tuna mtazamo chanya kabisa katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanalindwa. Katika kama nilivyosema awali, mtazamo wetu wa mazingira ni mtazamo endelevu. Tuna shughuli ambazo tunazifanya katika kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa. Kwenye mashamba tunajengea uwezo wa kulima na tunapanda miti ambayo ni rafiki kwa kilimo, hata miti ambayo inaweza ikatumika kama chakula cha wanyama, ng'ombe, mbuzi, ili wale wanyama wasiende kuharibu tena mazingira. Lakini tunashirikiana na wadau mbalimbali, wataalamu mbalimbali ambao ni wataalamu wa mazingira, hasa kuwajengea uwezo wakulima wenyewe, ili hata hao wadau wanaosaidia wakiondoka, bado shughuli za mazingira zitaendelea kulindwa na wakulima. Tunao wakulima ambao ni wakulima wakufunzi kuhusiana na masuala ya mazingira. Kama tunao wakulima ambao kazi yao ni kuwafundisha wakulima wenzao jinsi gani ya kupanda miti, jinsi gani ya kuchagua aina ya miti kwenye eneo husika, kwa sababu aina ya miti ya mashambani ni tofauti na aina ya miti ya kwenye msitu. Tunao wakulima ambao tumewafundisha kuhakikisha kwamba vifungashio vya mazao mbalimbali, kwa mfano mazao ya nyuki, asali, vinachaguliwa vipi na vinachaguliwa vipi ili na mazingira yaweze kulindwa. Kwa hiyo hata wale wawezeshaji wakiondoka, wafadhili kwa mfano, bado shughuli za kulinda mazingira zitaweza kuendelea kufanywa na wakulima wenyewe. Na hapa labda niseme, nitoe wito tu kwa wananchi wote, wakulima, wafugaji, kwamba mazingira ni uhai wa wananchi wote. Lazima tuyalinde mazingira, kwa sababu unapochafua mazingira wewe hujui nani ataathirika katika familia yako au katika jamii yako kulingana na uchafuzi wa mazingira ambao unafanya. Kwa hiyo swala la mazingira ni mtambuka. Sisi sote kama wakulima, kama wafugaji na jamii nzima ni lazima tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanalindwa kwa gharama yoyote ile. Ujumbe wetu kwa jamii nzima pamoja na wafadhili, pamoja na wataalamu mbalimbali, wananchi, wakulima, wafugaji, ni kwamba ni lazima tufikirie mazingira mbele katika shughuli zote ambazo tunazifanya. Lakini mazingira kuyatunza kunahitaji budget, kunahitaji gharama. Kwa hiyo ni waombe wafadhili ambao wanafadhili shughuli zetu vile vile kuhakikisha kwamba wana chip in budget katika shughuli zile zote ambazo tunazifanya ili zielekezwe katika kuyalinda mazingira kwa shughuli zile za uzalishaji wa mazao, wa mifugo na hata katika shughuli za masoko.
Mdau mkubwa wa maendeleo TREES anazungumzia kuridhika kwake na utekelezaji wa mradi wa kuhifadhi mazingira inayotekelezwa na MVIWAARUSHA.
TREES tumeanza kufanya kazi na shirika la MVIWAARUSHA kwa miaka 20 sasa, na kazi kubwa ambayo tumekuwa tunafanya kama TREES ni kujenga uwezo wa taasisi kama taasisi ya wanachama. Kikubwa tulichokifanya ni kujenga uwezo wa viongozi, kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na usimamizi wa miradi, vile vile kuandaa miradi tofauti tofauti ambayo inasaidia kuimarisha huduma za MVIWAARUSHA kwa wanachama wake. Huduma zetu kuu ziko katika maeneo ya ujasiriamali, kilimo, ufugaji, mazingira, na tunaimarisha minyororo minne ya thamani kwa MVIWAARUSHA. Ya kwanza kabisa ni kuku, lakini vile vile tuna ufugaji nyuki na asali, na pia tunaimarisha mnyororo wa thamani wa mahindi, na kitunguu. Matokeo ya kazi yetu kama TRIAS kwa MVIWAARUSHA naweza nikasema ni makubwa sana kwa mpaka sasa, kwa sababu kuu mbili. Moja kabisa, shughuli za ushawishi na utetezi ambazo MVIWAARUSHA imekuwa ikifanya kwa wanachama wake zimekuwa zikiimprove kila siku, na tunaona ni namna gani MVIWAARUSHA imeweza kusimamia wanachama wake baada ya sheria ya usajili kubadilika. MVIWAARUSHA ilisimama kutetea wanachama wake na kuamua kubaki kama taasisi ya wanachama. Vile vile wanachama walikuwa mstari wa mbele kwenye kutetea haki zao, kitu ambacho TRIAS tunakitamani kuona wanachama wanaweza kusimama pamoja kama wamiliki wa chama husika.